Yela, yela, yela.
We mtoto, kwa nini mumeamua kuja kucheza ngoma mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi na huyu mdogo wangu tunatumia vipaji vyetu kutangaza mafanikio ya serikali yetu ya awamu ya sita popote Tanzania.
Yela, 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 yela.
We mtoto, mnapotumia vipaji vyenu kutangaza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita Tanzania, mnataka nini?
Mimi na huyu mdogo wangu tunawataka wazazi wetu, Wakerewe na Watanzania wote walioko hapa washirikiane na serikali yetu ya awamu ya sita kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na wadumishe amani na utulivu wa nchi yetu ili watoto tufikie ndoto zetu za maisha.
We mtoto, unaweza kutaja mafanikio kadhaa yaliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita ndani ya miaka miwili hapa Tanzania?
Ndiyo,
Yataje Watanzania yote wasikie.
serikali yetu ya awamu ya sita imefanya mambo makubwa. Inatupatia sisi watoto elimu ya msingi na sekondari bila malipo. Imejenga vyumba vya madarasa kwenye shule za msingi na sekondari kila kona Tanzania. Imeboresha huduma za afya. Miradi ya maji imeenea vijijini na mjini kila kona Tanzania. Inajenga reli ya kisasa. Inajenga bwawa la Mwalimu Nyerere la kufua umeme huko Rufiji. Inajenga daraja la Magufuli ambalo ni refu kuliko yote Afrika Mashariki na Kati. Imeboresha miundombinu ya usafiri wa anga, nchi kavu na majini. Imenunua ndege za kisasa, bila kusahau kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu na mengine mengi.
Yela, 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 yela.
We mtoto, unamfahamu mgeni rasmi kwenye sherehe hii ya ngoma za asili hapa Bujora mjini Mwanza?
Ndiyo, ni bibi yangu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Dr.
Ni nani huyo?
Samia Suluhu Hassan. Ni Mtanzania mzalendo na mchapakazi kweli kweli, anayepigania maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania.
Yela, yela, yela.
We mtoto, nani amekufundisha kuzungumza maneno hayo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote kwa sasa?
Ninaota kwenye ndoto zangu kwa sababu mimi ni Mkerewe asili niliyezaliwa Ukerewe na Mtanzania mzalendo ninayependa nchi yangu ya Tanzania. Ha, ha, ha. Tunapenda serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na jemedari wetu mkuu Rais Mama Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, mwenye macho ambiwi tazama na mwenye masikio ambiwi sikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee, mama yuko kazini, kareta jihela ili tujenge uchumi wa nchi yetu Tanzania.
Mama yuko kazini, tujenge maendeleo ya Tanzania yetu.
Haya, tuanze kutoka sasa. Asanteni sana.
Twende sasa, twende maliza kazi. Wewe, twende sasa, peleka, peleka, peleka. Twende. Yela, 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 yela. Twende, twende. Yela, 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 yela.
Haya, huku tukiwa tunatoka sasa, wanamatwi. Asanteni sana, tuwashangilie wanamatwi. Ngojeni kwanza wanamatwi, ngojeni kwanza wanamatwi. Mliona ujuzi, ufundi na ubunifu wa wale watoto wadogo. Basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anasema, enyi watoto wadogo njooni. Tushangilie watoto hao. Sasa wameitwa na Mheshimiwa Rais, anasema njooni watoto wadogo kwangu. Asanteni sana sana sana. Hawa ndio watoto hawa.
Mlikuwa mnasikia mtoto anataja miradi ya maendeleo yote ya serikali ya awamu ya sita. Asanteni sana wana Ukerewe hawa, wamevuka maji hawa. Angalia upendo Mheshimiwa Rais amewaita watoto hawa, anasema yes, wanapata na picha ya kumbukumbu, picha kubwa ya kumbukumbu. Hivi ni vipaji, na hii ndiyo Tanzania ambayo inaenzi na kulinda utamaduni wetu, na utamaduni ndio huu kutoka Ukerewe. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Wana Ukerewe safi! Mwanza oye! Asanteni sana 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 sana. Sasa kikundi kinachofuata Mheshimiwa Rais ambacho kitatupa burudani siku ya hii leo katika tamasha hili la Bulabu hakitoki mbali na hapa Magu tulipo.